Asante sana Mheshimiwa Jussa kwa kuja. Swali ambalo nataka kuuliza ni kwamba kwa nini inapofika wakati wa uchaguzi huwa Zanzibar tunamiminiwa majeshi wakati wa kutaka kumchagua kiongozi, kama katiba inavyosema kwamba lazima mwananchi achague kiongozi ambaye anamtaka na wakati wa kupiga kura na kupiga kura. Lakini ukiangalia katika miaka yote ambayo tangu 95 tunaona wakati wa uchaguzi huwa tuna Zanzibar kule tunamiminiwa majeshi na vitenki na silaha nzito nzito. Ni hiyo tu, mimi naachia mic. Asante sana.
Asante. Namshukuru ndugu yangu, nafikiri kama sikosei ni Abu huyu eh?
Ndiye.
Asante Abu. Suala la kusema kwa nini tunaletewa majeshi, Abu, hii ni uthibitisho wale ambao nimesema ungekuwepo mapema, nilikuwa nazungumzia kuhusu msingi wa muungano huu. Muungano ukiutazama historia yake, uendeshaji wake kuanzia 64 mpaka hii leo, huu ni ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Sasa unapofika wakati wa uchaguzi, kuna siku zote na hatari kwamba Wazanzibari wakitumia uchaguzi wakaweka serikali ambayo wanaitaka wao, serikali hii ambayo ina ridhaa ya Wazanzibari inaweza isikubaliane na wanavyotaka watawala wa Tanganyika kufanya hapa Zanzibar. Na wanajua misimamo iliyokuwa ya marehemu Maalim Seif na sisi wengine mpaka leo. Sasa hivi wanamsikia Mheshimiwa Othman Masoud. Kwa hivyo chaguzi zinaletwa majeshi ili kuendeleza kubakisha ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar, na ndio maana unakuta kila uchaguzi kwa Zanzibar inakuwa ni military occupation ya Zanzibar, ni ukaliwaji wa kijeshi wa Zanzibar. Wewe utajiuliza kwa nini kila chaguzi, hasa chaguzi zitatu za mwisho hizi, imekuwa ni kawaida kuona vifaru tanks zinatembea katika mitaa ya Zanzibar, na clips na picha zipo mpaka leo, hasa katika uchaguzi wa mwaka 2020 watu wengi walizipata picha zake. Sisi tunafunga mkutano wetu wa kampeni wa mwisho uwanja wa Mnazi Mmoja pale mwaka 2020, kuna magari ya kijeshi na vifaru vinazunguka katika uwanja ule. Sasa unajiuliza kama uchaguzi ni civilian exercise, ni shughuli ya kiraia, kwa nini kunaletwa majeshi? Uchaguzi siku zote majeshi yanaletwa, lakini huwa yanawekwa kambini. Uchaguzi wa mwaka 2020 ndio palifurutu ada chini ya Magufuli kwamba mpaka vituo vya kupiga kura, na mimi nasema kwa uzoefu, kwa sababu chaguzi za nyuma nimezishuhudia nikiwa kiongozi wa chama, lakini 2010 mimi nilikuwa mgombea, 2015 nilikuwa mgombea, 2020 nilikuwa mgombea. Majeshi yanaletwa lakini yako kambini, pengine nasubiri likitokea ambalo hawaliridhi waweze kufanya kama walivyofanya 2015 walipoingia bwawani pale wakamchukua nani makamu mwenyekiti wa tume alikuwa akitangaza matokeo, tunajua kilichotokea, uchaguzi ukafutwa. Lakini 2020 imefurutu ada kwamba vituo vyote vya kupigia kura, mimi nikiwa mgombea nazunguka vituo vyote kuanzia vituo vinapofunguliwa mpaka vinapofungwa, vimesimamiwa na majeshi. Na baada ya vituo kufungwa saa 10 majeshi yamesimama mlangoni. Tena wengine kwa heshima kabisa wananiambia, Mheshimiwa Jussa, samahani, maagizo tuliopewa kwamba hamna kuingia ndani. Kwa hivyo wewe mgombea huruhusiwi hata kwenda kushuhudia kura zinahesabiwa huko ndani. Kwa hivyo ilikuwa ni kuhalalisha na inaendelea kuhalalisha kwamba hichi kilichopo si muungano wa hiari, sababu kama muungano wa hiari ungelindwa kwa hiari kupitia ridhaa ya watu. Ukiona kila uchaguzi lazima kuletwe majeshi, ni kwa sababu wanakuja kuendeleza kile wanachokiamini wao ambacho ni occupation dhidi ya Zanzibar. Na ndio maana tukisema wanakuwa wakali, lakini sisi hatuna majeshi, hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna risasi. Sisi tuna midomo, tuna akili kabla ya Mwenyezi Mungu kusema hatutawacha, na tunaamini iko siku mamlaka kamili ndani ya Zanzibar itapatikana tu inshallah.
Swahili Villa's in the building. Let's go!